Kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu kutazama promo ya Yanga katika tukio lao la siku ya mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8, utaweza kuona kuna namna fulani hivi ubaya ubwela wanakimbiza kweli kweli kwa sababu ya aina ya promo. Matukio yao ni tarehe 3 na tarehe 4. Sasa Yanga wamekuwa na promo za hapa na pale. Ukijaribu kuangalia kwa mfano video hii ambayo nakuwekea ni mastaa kibao wamewakutanisha katika promo kutengeneza jingles na vitu kama hivyo. Ommy Dimpoz pamoja na kwamba ni mtu wa Simba lakini amekutana na mastaa ambao ni mashabiki wa Yanga, namzungumzia Diamond Platnumz. Wamekutana kwenye promo kubwa ambayo pia iliwaonesha Aziz Ki kina Dickson Job pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanatumiwa sana katika branding. Kuna namna moja ama nyingine kwamba Yanga wanajitahidi sana kutumia jezi zao katika promotion kubwa ya siku ya mwananchi na hiyo wamegundua nguvu yao ilipo, kwa sababu Yanga jezi zao zimeonekana kufuatiliwa zaidi na kuuzika zaidi pamoja kwamba Simba zinauzika, lakini Yanga wamekuwa na kismati sana kwenye jezi zao. Sasa hii ni namna ambavyo Yanga wanajibu kupiga hatua kuelekea katika siku yao ya mwananchi, lakini Simba ukijaribu kutazama Crown Media kuibeba tamasha lile kubwa kabisa ambalo Simba ndo waanzilishi katika historia ya vilabu Tanzania, lakini Yanga so far, na kuna namna ambavyo wamegundua na wao wanaweza katumia hasa katika jezi. Mtazamo wako ni upi? Hii ni Loyal Media, subscribe na utupie comment yako zaidi.